Biblia inatuambia mahali pengine mbwa akiwa mzima ni bora kushinda simba aliyeaga. Lakini inakuwaje mbwa mwenyewe akiwa amekufa? Kama mbwa mwenyewe amekufa, sasa tutasemaje mbwa mfu ambaye anaishi tu kwa tabu kila wakati na aone tumaini mbele? Sasa alikuwepo mbwa mfu ambaye nataka tusomee juu yake Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Andiko hivyo ndi naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu. Na kuwa kilema cha miguu ukiwa bado mtoto sio mchezo. Alikuwa amepata miaka 5. Habari za Saulo na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yai wake akamchukua akakimbia. Kawa alipokimbia kwa haraka, huyu mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Hata tungirudi nyuma kwa mwisho wa Samueli wa kwanza 31, tunakuta mambo yanageukia mabaya nyumba ya Saulo. Saulo alikuwa mfalme aliyechaguliwa na Mungu kulingana na Samueli, aongozi wa Israeli, lakini tena Mungu akamkataa. Nilifika wakati sura ya 31 Samueli wa kwanza, vita ikawa kali kati ya Saulo na Waisraeli na wanawake na Wafilisti. Wakachinja wana wa Saulo, pamoja nao Yonathani ambaye nadhani mmesikia jina lake. Sasa wanawake wengine hayasifiki sana, hawasifiki sana, lakini Yonathani alisifika. Akachinjwa mbele ya Saulo. Sasa kao Saulo basi pia inategemea unasoma wapi, akajinyonga, alitaka mtu amdunge na kisu chake, maisha yake yaishi. Sasa mfalme aliyekuwa anatawala muda mrefu na mambo yalikuwa mengi juu yake, anapokufa kila mtu anastuka. Na tujui sasa huyu ambaye alikuwa yaya ya huyu mtoto ni nini hasa ilimfanya akimbie, lakini akamshika huyu mtoto mdogo wa miaka 5 akaenda mbio kumwokoa na kujiokoa mwenyewe. Njiani kumbe ameangusha mtoto, miguu imevunjika. Na huyu mtoto basi bila miguu kuweza kumfanya atembee, maisha ni ngumu hata wakati huu, na wakati ule pengine kuwa ngumu zaidi. Sasa huyu mtoto alizoea maisha yake ni kutegemea msaada ya watu wengine. Hangeweza kufanya kazi, sijui pengine alifanya kazi fulani fulani kama watu walimsaidia. Pengine unakuwa fundi viatu huna miguu, lakini unategemea watu wakuletea viatu. Sasa mambo hayo hatuyajui, lakini mtegemeo ya msaada na upendo wa watu wengine, huyu mbwa aliyekufa ambaye anaitwa Mefiboshethi. Sasa tukisonga mbele kidogo kwa sura ya 9 wa Samueli wa pili sura ya 9 na kufafanua kilichokuwa kinaendelea. Sasa Sauli na wanawake walikuwa wamekufa na swali ilikuwa nani atakuwa mfalme tena juu ya Israel na juu ya Juda. Na Wayuda au Wajuda ndio jamii ya Daudi, wakaenda haraka kusema Daudi sasa, ambaye Saul alikuwa anakimbizana naye, anafaa awe mfalme wetu, na akawampa ufalme juu yao. Lakini Waisrael walisema huyo si jamii yetu, sisi ni Waefraimi na Wamanase na kabila mbalimbali. Walikataa, wakaweka mfalme yao nisipokosea Ishboshethi ilikuwa jina lake. Vita ikawa inatokea kati ya watu wa Israel na watu wa Yuda. Na vita hiyo ikawa inaendelea, ikawa kali, mambo mengi yakatokea mpaka Daudi basi akashinda. Sasa Waisraeli pia walikubali Daudi awe mfalme wao, awe mfalme ya muunganiko sasa kati ya kaskazini na kusini, yani Israel na Juda au Yuda.
Sasa baada ya hayo kutokea, siku moja Daudi akajifikiria, akawa sasa tayari ametuliza mambo, amani imekuwa nchi yake, akafikiria maisha yake. Na hapo tunatakikana tukumbuke kilichotokea wakati ule wa zamani. Ilikuwaje Daudi sasa akafika kuchukua kiti cha ufalme? Na Daudi kulingana na Samueli wa kwanza 16, 17 hata 18 tukienda, alikuwa mchungaji kondoo. Baba yake Jesse alikuwa na mtuma hapo mlimani afanye kazi ya vijana, na hakuwa na damu ya ajabu. Lakini siku moja inaonekana kulingana na vile aliua Mfilisti, lakini hata ni kama Saulo hakuwa na mfahamu, Daudi alijikuta kwa nyumba ya Saulo. Na ukisoma wa Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza, Yonathani alipomwona Daudi alifanya kitu cha ajabu kabisa. Yonathani alikuwa mrithi wa ufalme wa Saulo mtarajiwa, akiwa mwana wa mfalme ambaye Mungu akamweka. Akawa pia na ushujaa wake. Ukisoma sura 14 ya kuwa mchezo, alikuwa na uwezo wa kivita, alikuwa haogopi maadui. Alipomwona Daudi akafanya cha, niseme hivi, akafanya cha ujinga, akafanya kitendo cha ujinga, sababu upendo hasa ni ujinga. Upendo ni ujinga kwa ajili unamfaidisha mtu mwingine badala ya kujifaidisha mwenyewe. Na binadamu ndani ya moyo wake anaona ajifaidishe mwenyewe. Inahitaji, ninaita ujinga. Sasa wengine kwa njia nyingine haifai kuita ujinga, lakini wacha nitumie hiyo. Mjinga ambaye anakuwa na upendo. Bora ujipende mwenyewe, ujifaidishe mwenyewe, ukamilishe tamaa yako mwenyewe, unasonga. Lakini yule ambaye anajali mwingine, na hakuna sababu ya Yonathani kumjali Daudi. Yonathani ndiye alikuwa na mamlaka, alikuwa na tawala, alikuwa anatarajia kurithi ufalme, lakini akampenda Daudi. Sasa Daudi aliishi hivyo na mengi yakatokea, tuwezi kuyataja yote, mpaka ilifika wakati ambapo Saulo na Yonathani na wanawake wengine walichinjwa vitani. Sura ya 9 wa Samueli wa pili. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Daudi alizidi kumkumbuka Yonathani. Yonathani alikuwa amekufa, hangeweza kumfanyia mema. Kwa hivyo akafikiria pengine anasalia mwana wake mwingine wa Yonathani ambaye angemfanyia kitu kizuri. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Na akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Ili agundue jambo limetokea na jamii ya Saulo, alimuita huyu Siba, mtumishi wa Saulo. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote kwa nyumba ya Saulo nipate kumtendea mema ya Mungu? Bwana asifiwe. Daudi tena alitaka afanye ujinga. Alitaka amfanyie mwema mtoto mmoja au mjukuu tuseme wa mfalme yule aliyekuwa anatafuta maisha yake mara kwa mara, ambaye ameua. Yuko mtu ambaye anaweza kumtendea mema ya Mungu. Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Aliyebaki mwana wa Yonathani alikuwa Mefiboshethi. Na Mefiboshethi alikuwa na kilema cha miguu, hakuweza kutembea. Na Mefiboshethi alijua maisha ni mwake ataishi hivyo, pengine kutengeneza viatu vya watu kwa neema ya waliokuwa na mtunza, kumsaidia kwa hayo. Sijui kama alikuwa ameoa mambo kama hayo. Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama, nyuma katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Hamu ya Daudi kujua hali ya Mefiboshethi imetokea na moyo wa baba ya Mefiboshethi. Moyo wa baba wa Mefiboshethi cha kipekee kwa kujikana, kujiweka chini, sababu Mungu aliweka ndani ya moyo wake kitu ambacho haipatikani kwa rahisi kwa watu, tunaita upendo kwa mwingine kushinda vile tunajipenda mwenyewe. Kawaida binadamu hujipenda mwenyewe na hujitetea mwenyewe. Basi Mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Akatuma na huyo Mefiboshethi akaletwa. Mstari wa 6, Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, na akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Sijui kama alijua kile ambacho kinakuja kwake. Sijui alikuwa anafahamu habari njema ambaye anakuja kukutana nayo, bali hakuwa anatarajia, sababu mambo yalikuwa yote magumu. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi akasema, bila shaka nitakutendea mema, lakini sio kwa ajili ya wema wake, sema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudisha mashamba yote ya Saulo baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Bwana asifiwe. Tunawezaje kuwasaidia watoto wetu? Jonathan hakujua itafika wakati huo, hangeweza kufahamu, lakini upendo aliomfanyia Daudi alipokuwa mzima sasa inageuka inaenda kwa mtoto wake mlemavu. Na Daudi anamwambia, kwa hakika nitakufanyia mema Mefiboshethi, huyo aliyedharauliwa, yule aliyetupwa, yule aliye, unajua ukiwa mlemavu sasa, sijui ni ngumu kufahamu, mimi ni miguu yangu inafanya, lakini kila mara watu wanakukuta wanakaa chini. Siku hizi walemavu wengine wanapewa aina ya gari ya kuendesha na mikono yao haikuwepo. Unakuwa chini, ukitaka na mahali mtu anakubeba, unajivuta kwa mikono. Maisha hayo ni ngumu kufahamu usipokuwa unapitia, nadhani. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia shamba yote ya Saulo. Narudia hiyo, baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Mefiboshethi kashangaa. Hakuwa mtu mzuri. Hii haikuhusika uzuri wa Mefiboshethi. Atakiwa mtu mzuri, atakiwa mtu mbaya. Hiyo haikuwa kwa mawazo ya Yonathani. Hakuokolewa kwa ajili ya mienendo yake, aliokolewa kwa ajili ya mienendo ya baba yake, moyo wa baba yake ambaye penda na Daudi. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mbwa mfu kama mimi. Alijitambua. Pengine tunatakikana tujitambue, mbwa mfu. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20, na akafanya vile mfalme alivyomwambia kufanya. Upendo wa Yonathani kwa Daudi sasa inazidi kufanya kazi baada ya miaka mingi, baada ya kifo cha Yonathani, baada ya kifo cha Saulo, baada ya vita kali. Daudi anasema, ni nani naweza kumfanyia mema kwa vile Yonathani alikuwa ananipenda? Na alimkuta Mefiboshethi na akampa zawadi kubwa.
Eneo kubwa ya ufalme wa Daudi sasa ikaenda kwa Saulo. Hakuwa na moyo kama ya kawaida, huyu amekufa, alikuwa mbaya, wacha nile matunda yake, lakini alimgawia. Mambo haya hayaishi hapo. Tukienda kwa sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 3, tena nikieleza kwa kifupi kilichotokea katikati. Daudi siku moja, nadhani mmefahamu, alifurahia sana msichana fulani akafanya nao usherati, akapewa mimba Bathsheba, akamzaa mtoto na kadhalika. Lakini Daudi kwa kuficha dhambi yake alimuua mume wake, ila Mungu akaona na ikaleta tabu kwa nyumba ya Daudi, so Absalom mwana wake kumwasi. Na Absalom alikuja kuvamia Jerusalem na wanajeshi wengi, ilibidi Daudi akimbie. Na isingekuwa haya na yale na yale na yale, Daudi angeishiwa hapo. Kwa ajili ya Daudi, Absalom alikuwa na nguvu nyingi sana. Wacha tusome Wasamueli wa pili 16:1 mpaka 3. Na Daudi alipopita punde hicho kilele cha milima, tazama, Daudi alikuwa anakimbilia Yerusalemu sababu Absalom anakuja na jeshi lake. Alikimbia kama pengine kama mbwa. Tazama, Siba mtumwa wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano na vishada vya 100 vya zabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa hari na kiriba cha divai. Kumbe Siba, huyo mtumishi wa Mefiboshethi ambaye aliona huruma wa Daudi kwa watu wa Saulo, ameshikwa na hiyo moyoni mwake. Tena kile ambacho si wema wake, Si wema wake Siba ambaye alimfanya azawadishwe hivyo, ni kumbukumbu wa Daudi juu ya upendo uliotokea. Sasa Daudi alipojikuta kwa shida kali, Siba ndiye alikuja na mkate na punda na vyakula kusaidia Daudi na watu wake. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hao vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israel watanirudishia ufalme wa baba yangu. Sasa Mefiboshethi, ndivyo Siba alimwelezea Daudi juu yake. Wacha nitamaliza basi kwa kuende kwa hayo. Sababu Biblia haileti mara nyingine kitu rahisi vile, lakini hapo kile tunaona wema ambao alifanya Daudi wakati ule kwa jamii ya Saulo ikamfanya aweze kulisha jamii wanajeshi wake, ambaye sasa ikamwokoa kwa mkono wa Absalomu. Mefiboshethi sasa Siba anasema alimwasi Daudi, lakini tukienda 19:24 kwenda mbele, hiyo inaongezewa. Mefiboshethi mwana wa Sauli akashuka ili amlaki mfalme. Alikuwa hakukata kucha za miguu yake, wala kukata ndevu zake, wala kufua nguo zake tangu siku alipoondoka mfalme hata siku hiyo aliporudi kwake kwa amani. Basi Mefiboshethi alichonganishwa na watu na Daudi, lakini kwa hakika alikuwa bado mwaminifu kwa Daudi, na baadaye Daudi akagawa ufalme kati ya Mefiboshethi na Shiba, yani mali ya Saulo ikawa nusu Mefiboshethi, nusu ya Shiba. Kwa hivyo himizo inakuwaje? Hata kwa tabu, hata kwa kuweka yetu chini, tufanye upendo kwa yule ambaye hafaa kupendwa. Hivyo tutasaidia watoto wetu, hivyo tutasaidia wajukuu wetu, hivyo tutajenga ujamaa ambao utakuwa na haki na usalama na kubaliwa, hali ya kubaliwa na Mungu aliye juu. Kwa hivyo kwa hata yale ambayo tunayopitia wakati huu, Ambaye wale walioajiriwa wanaiona kwa ukali, lakini hata ni watu wote, kwa njia nyingi ni watu wote ambao wanashangaa na wanawaza itakuwaje. Ni ngumu kuwaza kwa ndani. Tumwombe Mungu wokovu wake na tufuate mfano wa Yonathani kuwapenda wale ambao hawafai upendo. Na siku zijazo kwa wajukuu wetu ufalme wa Mungu utakuwa umefika kati yetu.